Assalamu alaikum, karibuni Aroma of Zanzibar. Niamini nikikuambia kama ukisha kuangalia hii video tangu mwanzo mpaka mwisho utaweza kulipika hili pishi zuri la Hakka noodles. Hapo kwenye kamba wangu nimeweka soya sauce kidogo, nimeweka na pilipili ya unga kidogo na pia mafuta ya ufuta, yani sesame oil, lakini unaweza kutumia mafuta yoyote uliokuwa nayo. Na kulikuwa pia mna tangawizi mbichi kiasi nusu kijiko ambayo nimeisaga. Na hakikisha kama mboga zako zote tayari kabla hujaanza kuchemsha maji. Hapo kuna pilipili boga jekundu na manjano, carrot, tuna kitunguu thom, vinegar, tuna tomato ketchup na tuna red chili sauce na kitunguu cha kijani, kitunguu cha manjano na pia tangawizi na cabbage pia. Hapo tunatayarisha maji, nimeweka chumvi kwenye maji, chumvi kiasi, na tutatumia hizi noodles zinaitwa egg hakka noodles ambazo zinatengenezwa na mayai, na mimi nazipenda sana, lakini kama huna unaweza kutumia noodles au tambi za aina yote. Tachemsha kutokana na maelezo yanavyotakiwa na hiyo paketi yake. Yangu mimi imetaka kiasi dakika 2 mpaka 3. Kimaliza hapo tachuja maji, alafu teka mafuta kidogo ili zisigandane. Tachanganya kwenye pan ile ile nimetumia, nimeweka mafuta kidogo. Taanza kukaanga kamba, na kuweka kamba kwenye pishi hili sio lazima. Mimi nilikuwa nazo nikaona nizitumie, lakini unaweza kutumia kuku au pia bila kitoweo, sio lazima, pia zitakuwa nzuri yani. Kwa hivyo takaanga kiasi dakika 2 hivi, kamba hataki kupikwa muda mrefu. Alafu tatoa. Baada ya kutoa kamba hapa, pia huwa napenda kutumia haya mafuta ya ufuta, yanazidisha ladha kwenye hili pishi, lakini kama huna unaweza kutumia mafuta yote. Na nimeweka tangawizi mbichi ambayo nimekata vipande virefu virefu kama hivyo. Takaanga kiasi hata dakika haifiki, alafu teka kitunguu. Nimetumia kitunguu cha manjano, unaweza kutumia cheupe pia, kimoja kikubwa. Na hutaki kufanya vitunguu vibadilike rangi, yani vipikike tu kiasi. Alafu nimetumia pilipili nyekundu kavu kama hizo 3 na nimezitoa mbegu. Baada hapo nimeweka kitunguu thom ambacho sikukisaga sana, yani kilaini kama paste, nimekikata vipande vidogo vidogo, yani inatoa ladha zaidi kushinda paste. Baada hapo tutaweka mboga mboga zetu ambazo nimeweka carrot, hiyo ni carrot moja, na pia pilipili boga nyekundu na kijani. Kama utapata na za manjano au za rangi ya machungwa pia ni sawa, mimi sikuwa nazo. Takaanga kwa muda mfupi kidogo, yani hutaki mboga zako zipikike sana. Alafu nimeweka kitunguu kile cha kijani, spring onion. Hii sehemu ni ya chini ile. Nimekata vipande kama hivyo, na ile sehemu ya juu tutatumia juu kwa garnish. Moto kidogo ulikuwa unanipa tabu, nahisi kama ulikuwa haushiki vizuri, labda gesi nataka kuisha. Baada hapo nimeweka red chili sauce. Mimi nimetumia sauce ya Sriracha na tomato ketchup. Nilitamani kutia sauce ya Szechuan, ndo ambayo hili pishi nilikuwa nataka kufanya, lakini sikupata. Kwa hivyo unaweza kutumia sauce yoyote utakayokuwa nayo. Baada hapo pia nimeweka na cabbage kiasi kikombe kimoja. Na viungo vyote nilivyoweka hapa, yani hizi mboga unaweza kubadilisha utakavyopenda mwenyewe. Alafu tumeweka na soya sauce kidogo. Natumia hii soya sauce iliyokuwa haina chumvi nyingi, kwa hivyo naweza kuongeza kidogo. Alafu nimetumia na vinegar, yani siki nyeupe. Alafu nimeweka na kamba wangu. Kama nilivyosema, kamba sio lazima. Alafu sasa hivi tuko tayari kuweka noodles.
Na hili sufuria pan, yani ni frying pan kama sufuria ambalo napenda kulitumia sana. Lilikuwa kidogo dogo kwa pishi hili, lakini hili ndo sufuria kubwa nililokuwa nalo. Kwa hivyo naanza kuchanganya vizuri kutoka kwa chini kupandisha juu ili zichanganyike vizuri, mboga zote ziingie sawa sawa na ladha zote ziingie sawa sawa. Na kama mmeona sikuweka chumvi kwenye hili pishi kwa vile nilikuwa nimetumia soya sauce na pia noodles pia nimezichemshia chumvi, lakini utaonja kama unahitaji unaweza kuongeza. Mimi nimeongeza soya sauce kidogo. Na baada hapo pishi letu litakuwa tayari, na unaweza kula chakula hichi kwa chakula cha usiku au chakula cha mchana. Basi asanteni sana. Sasa hivi tutaweka garnish, yani mapambo. Asanteni sana na washukuru kwa kuwa nami na kwa kunipa support. Lakini pia wakati mko hapo pia nakuombeni msisahau kubonyeza hiyo subscription button na bell ili mupate notification kila nikitoa recipe nzuri namna hii, usizikose. Na pia usisahau kupitia description box ukachukua viungo na vipimo vyote nilivyotumia hapa. Asanteni sana na nawatakia siku njema. Asanteni.